Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wameambatana na Profesa Joyce Ndalichako kuweka mashada yao ya maua kwa pamoja. Kwa imani zao wanakamilisha hivyo ibada hiyo na kupata picha ya pamoja kama ambavyo inaonekana katika televisheni yako mtazamaji. Viongozi mbalimbali wanaendelea kuingia hapo katika eneo la kaburi na kuweka mashada yao ya maua na kusali kwa imani zao kuweza kumwombea kwa Mwenyezi Mungu endelee kumpumzisha mahala pema hayati Dr. John Magufuli.
Sio rahisi kuamini, umefumba macho na hauko nasi,
Wakiwa na huzuni kubwa, wakibubujikwa na machozi, kilio kinaashiria mapenzi ya dhati waliokuwa nayo kwa hayati na wanaoendelea kuwa nayo kwa hayati Dr.
japo ni mapema tunakuhitaji, haiwezekani kuwa nasi.
John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Zoezi hilo la uwekaji mashada ya maua linaendelea, viongozi wanaendelea kuingia hapo, na hivi sasa anayeweka hapo
Ndio kuna mengi ambayo wanakuhitaji, taifa letu limejawa na simanzi.
shada la maua ni Mama Tunu Pinda akiwa amemsindikiza
Sema azazishi baba, upumzike salama, tutaonana tena.
mke wa waziri mkuu mstaafu Mama Asna Kawawa.
Amina.
Mama Asna Kawawa amekamilisha kuweka shada lake hapo la maua, viongozi wengine wakiendelea pia kuweka na kisha kusali kwa imani zao katika eneo hilo ambalo amezikwa ama alizikwa hayati Dr.
Nenda salama, pumzike, Magufuli, atuamini, nenda salama,
Magufuli mnamo tarehe 26 ya mwezi wa tatu mwaka 2021, na alifariki tarehe 17 kama leo ya mwaka jana mwezi wa tatu mwaka 2021 hayati Dr. Magufuli. Kwa hivyo leo anakamilisha mwaka mmoja toka kifo chake, na hiyo ni ibada maalum ya kumbukizi ya kukumbuka kifo chake. Lakini kwa sasa hatulii tena kama ambavyo Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amesema, bali tunasherehekea yale mema yaliyofanywa na Rais Magufuli. Aliandika mema kwa awamu yake, na hivyo Watanzania na watu mbalimbali wanaendelea kukumbuka kwa kuyasherehekea yale mema. Utaratibu unaendelea hapo mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona, wa uwekaji wa maua
Salama, tutaonana tena.
katika kaburi la hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Nenda salama, kapumzike salama, Magufuli, atuamini, salama, nenda salama.
Unakuta kimgogoro kidogo tu cha ardhi watu wanagombana, kutatua hakuna. Unakuta wakina mama wamedhulumiwa, hakuna.
Kama tu naendelea kukumbusha mtazamaji kwamba Rais Magufuli pia alikuwa ni baba wa familia, lakini alikuwa ni babu, alikuwa ni mjomba, alikuwa ni kaka kama ambavyo ilivyoada kwa watu wengine pia.
Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu, hizi kazi sisi wote tumepewa, tuwasaidie hawa ambao tumepewa na Mungu kuwaongoza.
Na hivyo mashada hayo ya maua yanaashiria viongozi wameendelea, ndugu na wanafamilia kuendelea kuweka mashada ya maua katika kaburi la hayati Dr. Magufuli kama ambavyo wanaweza kuonekana katika picha kwa.
Kwa imani zao wakimwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kumpumzisha salama hayati mpendwa wetu aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Sio rahisi kuamini, umefumba macho na hauko nasi, japo ni mapema tunakuhitaji, haiwezekani kuwa nasi, ndiyo kuna mengi ambayo yanakuhitaji. Taifa letu limejawa na simanzi. Oh, simanzi haziishi baba, upumzike salama, tutaonana tena. Amina. Salama, nenda salama, kapumzike. Salama, oh Magufuli, atuamini. Oh, salama, nenda salama. Mola tupe nguvu wa Tanzania, Mola wape nguvu viongozi kusimamia taifa letu. Shujaa ametangulia, mambo mengi uliyofanya, hakika umepambana, mzalendo mwenye upendo, majonzi. Oh, simanzi haziishi baba, upumzike salama, tutaonana tena. Amina. Salama, nenda salama, kapumzike. Salama, oh Magufuli, atuamini. Oh, salama, nenda salama.
Unakuta kimgogoro kidogo tu cha ardhi watu wanagombana, kutatua hakuna. Unakuta wakina mama wamedhulumiwa, hakuna. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu, hizi kazi sisi wote tumepewa, tuwasaidie hawa ambao tumepewa na Mungu kuwaongoza.
Oh, simanzi haziishi baba, upumzike salama, tutaonana tena. Amina. Salama, nenda salama, kapumzike. Salama, oh Magufuli, atuamini. Oh, salama, nenda salama.
Na mtazamaji, hicho ndicho kimefanyika ama kimeendelea.
Mkoani Geita wilayani Chato, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaongoza tu maelfu ya Watanzania wakiwemo viongozi wakuu wa serikali pamoja na wananchi mbalimbali katika kumbukizi ya mwaka mmoja tangu alipofariki Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo maadhimisho hayo yamefanyika huko Chato mkoani Geita. Baadhi ya viongozi walioshiriki wa serikali ni pamoja na makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango akiwa ameambatana na mkewe, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa pia ameambatana na mkewe Mama Mariam Mwinyi, lakini pia viongozi wengine wengi wakiwemo mawaziri Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Maji Jumaa Aweso pamoja na viongozi wengine. Kumbukizi hiyo ni leo Machi 17, ambayo tukio hilo lilitokea Machi 17 ya mwaka 2021. Lakini kwa uchache tu katika hotuba ya rais katika kuendeleza yale ambayo alianzisha Dr. John Magufuli, amesema kwamba ujenzi wa airport ya Chato umefikia 95% na unatarajiwa kukamilika na uwanja huo utaendelea kutumika akiwa mkoani Chato. Na mwisho, mjane wa hayati Dr. John Magufuli amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuitikia wito na kuweza kufika kuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo ya kumbukizi ya mwaka mmoja. Amemshukuru kwa kuwa alimpigia tu simu na hivyo Mheshimiwa Rais akaitikia wito huo na kuweza kufika. Mtazamaji, tunakuwa tumetamatisha kwa kukuletea matangazo hayo ya moja kwa moja kwa niaba ya timu yetu nzima iliyoko hapo Chato mkoani Geita. Channel 10 kicho bora kabisa, tumejidhatiti kuhakikisha wewe mtazamaji unapata matangazo popote ambapo tukio linatokea bila kupitwa. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10. Mimi naitwa Edna Lamik. Asante na kwaheri.
Kwa kutambua tuna wajibu wa kujenga Tanzania moja. Historia ya Ikulu hii mlishaambiwa. Maamuzi ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi mwaka 73 yakiongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yalikuwa makao makuu yawe Dodoma. Mwaka 73 mimi nilikuwa darasa la sita. Nilikuwa darasa la sita Chato shule ya msingi. Maamuzi haya yakawa yametolewa, na si ajabu hata sikuelewa elewa maamuzi ya kuhamia Dodoma na nini, sikuyaelewa vizuri. Nimekuja kuingia kwenye siasa mwaka 95 nilipochaguliwa rasmi kuwa mbunge, na kwa heshima kubwa Mzee Mkapa akaniteua kuwa naibu waziri wa ujenzi. Baada ya hapo nimekaa serikalini kama waziri kwa miaka 20. Sikuwahi kugombea kiti chochote cha neki. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa mjumbe wa kamati kuu wala mjumbe wa neki katika miaka yangu yote 20 nikiwa waziri, na walipokuwa wakiniomba nigombee sikugombea. Sikugombea kwa sababu moja tu. Kama rais ambaye ndiyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nimeshindwa kumshauri kwenye baraza la mawaziri, kwa nini nipitie tena njia nyingine kule pa kwenda kumshauri? Nikaona nimetosha na uwaziri, nisipoweza kumshauri kama waziri, hata ningekuwa mjumbe wa neki siwezi nikamshauri akanisikiliza.